Msikilizaji wangu, ni chapa chapa ama andaa andaa za hapa na pale, ambapo tunajiandaa ili kukuletea taarifa za kiulimwengu na zile zilizonata kwenye ulingo wa taarifa hivi leo. Na pasi kupoteza muda, mpenzi msikilizaji wangu, ningeomba kukupasha yale moja mbili. Kipatakilishi changu kipo chini kwa leo, naomba uniwie radhi mpenzi msikilizaji. Hakika mengi yanajiri, na hivi sasa wanajeshi wa Kenya wamewasili kwenye jiji la Goma, Kongo, tayari kukabiliana na wana waasi wa M23 ambao wameendelea kutatiza usalama katika jamhuri hilo la kidemokrasia ya Kongo. Na hivi sasa tunabaini kuwa vita vimeanza, mashambulizi yameanza kubainika miongoni mwa maafisa wa jeshi kutoka taifa hilo la Kongo pamoja kwenye upande mmoja na maafisa wa M23 ama waasi wa M23 wakiwa kwenye upande wa pili. Kwingineko tunaarifiwa kuwa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja amewarai vijana kuachana na uhalifu katika jiji kuu la Nairobi. Ni katika taarifa zilizotufikishia hivi punde ndani ya Opera News ambayo ndipo source ambayo ama ndipo site ama mitandao ambayo tunapata taarifa yetu. Kwingineko, mpenzi msikilizaji wangu, ni kwamba Rwanda yadai DRC imeanza tena uchokozi. Ni kwa nini msikilizaji wangu hili limeshika ama limenata kwa taarifa za leo? Ni kwamba hivi majuzi DRC Congo kunradhi, imemfurusha balozi wa Rwanda aliyekuwa taifa hilo kwa madai kuwa Rwanda inashirikiana na waasi wa M23, na hivyo basi Rwanda inasema demokrasia ya Kongo imeanza uchokozi. Kwingineko, ndege ya kivita zagongana angani kule Marekani kwenye maonyesho ya anga katika jimbo la Texas nchini Marekani. Watu wasiojulikana wanaripotiwa kuaga huku mamlaka ya usafiri wa anga ikisema itachunguza chanzo cha maafa hayo. Ndege hizo ziligongana angani na ni aina za Boeing zote mbili. Tunaarifiwa kuwa watu waliaga, lakini idadi kamili bado haijabainika. Kwingineko, aliyekuwa mgombea urais katika chama cha Roots Wajackoyah George sasa anamtaka rais kuongeza mishahara, Rais Ruto kuongeza mishahara ya walimu, akisema walimu wanateseka huku gharama ya maisha nchini ikipanda kila kukicha, kila uchao. Alisema pia anaupinga mtaala wa elimu wa CBC kwa kuwa unamtesa mwalimu na mzazi kwa sana. Mpenzi msikilizaji wangu, hapo ndipo nafika tamati za habari ya ziada ama habari zilizonata, habari tulizozipea kipaumbele kando na habari za humu nchini, pia tunazo hizo ndizo habari ambazo
Na hapo ndipo nashusha nanga kwa taarifa za awamu ya saa 2. Ungana nami saa 3 kwa taarifa hizi na nyingine kwa kina. Mimi ni John Lebunge.